Ule msemo wa kidogo kipatacho basi jaribu kugawana na mwenzako. Nadhani Diamond Platnumz kila kukicha bwana anazidi kutendea haki sana huu msemo. Hebu tazama hii video alafu nikupe story jinsi ilivyokuwa.
Diamond, naomba mimi nahitaji kuoga, nateseka Diamond, mimi nateseka Diamond.
Ndugu yangu fanya kazi. Teseka.
Teseka na nini?
Kaoge mara
Diamond, mimi nakukubali sana. Hapo mimi ni shabiki namba moja kwako. Mimi sio mwanamuziki, sitarajii kuimba, ila mimi nakukubali sana.
Ndugu wangu,
Yeah. Mimi welding. Yeah.
Neli, chukua namba yake ya simu. Hapo.
Sema anako magari. Oya, mnakinga na suti.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Mwanangu sasa hapa amani Oya, brother, unatuvunjia kamera, hakuna ugomvi hapa. Mzee.
Haina hamu. Diamond, nakukubali sana. Nakukubali sana Diamond.
Huyo ni moja kati ya mashabiki ambao wanamkubali sana Diamond kutokana na kazi ambayo anaifanya. Anadai kwamba yeye hajui kuimba na wala hana ndoto kabisa za kuwa msanii, lakini ni moja kati ya watu ambao wanamkubali sana Diamond kutokana na kazi ambayo anaifanya ya mziki, au sio? Sasa Diamond Platnumz ameweza kumpatia hapo bonge la kipunga kama tulivyoona, hiyo ni zaidi ya 500,000, na Diamond Platnumz umeona kabisa kwamba anajaribu kukaa karibu au anajaribu kuweka mazingira ambayo ni rafiki kwa wale mashabiki ambao wanaonekana kumkubali sana. Lakini pia sio tu hivyo, kama tunavyokumbuka kwamba kipindi anaongea na waandishi wa habari aliweza kuweka mambo mengi sana bayana kwamba yeye bwana si mtu mwenye roho ya kinyongo, bali chochote ambacho anakipata kidogo basi anajaribu kugawana na wenzake kwa kutoa misaada tofauti tofauti kwenye jamii. Hebu sikiliza hizi misaada alafu then tuje tuangalie kwamba ni nini ambacho kimeendelea au ni nini ambacho Diamond Platnumz anatarajia pia kukifanya.
Lakini washukuru sana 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 Global Education Link kwa sababu katika Wasafi Festival nafikiri tumetoa scholarship si chini ya 5. Tumetembelea katika shule tofauti tofauti, na katika hizo shule tulikuwa tunapita, tumekutana ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, dada zetu, kaka zetu wasongo kweli kweli, wenye uwezo wa kusoma kweli kweli. Maana kusoma pia ni kipaji, sio kuimba tu. Sisi wengine shule hatukuiweza, kama sikuweza sasa. Kwanza form 4 kumwambia mama nitakupotezea hela yako, mimi nataka nikaimbe. Lakini kuna watu ambao Mungu kawajalia elimu ya kusoma na wanasoma kweli kweli. Ndugu zetu wa Global Education Link walitoa baadhi kwa watu tofauti tofauti scholarship ambazo wale watu kwenda kuwasomesha nje. Hiyo ndio maana ya Wasafi Festival. Festival tusitumie tu katika mazingira kuja kufanya starehe na kuondoka, hapana. Kupitia festival tunafanyaje? Watu wanafaidikaje mkoa husika kupitia Wasafi Festival? Kila mkoa tuliingia, biashara zilikuwa, boda boda zilipata kazi, mama ntilie vyakula viuzika sana, hoteli zilijaa. Na hiyo ndio maana ya Tanzania ya viwanda, kwa maana kwamba kupitia muziki sasa, kupitia media sasa tunatengeneza ajira, tunatengeneza mifuko, watu waweze kutengeneza riziki kwa njia nyingine tofauti. Ndio maana siku zote nasema ukisupport Wasafi haumsupport Diamond, msupport Sallam, tunasupport nchi nzima.
Sasa hizo ni misaada ambazo zimeonekana design kutolewa kipindi Wasafi Festival inapokuwa inazunguka.
kwenye mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Na of course Diamond bwana, kwa hilo tu basi watu wengi sana wameweza kumpongeza kwamba hana roho ya kinyongo, ila ana roho ambayo design kama nakumbuka watu ambao wana hali ya chini na watu ambao wanahitaji misaada ya hapa na pale ili waweze kufikisha familia zao katika mahali fulani, au sio? Sasa sio huyo tu, bali hata kuna mastaa tofauti tofauti ambao pia na wenyewe hujitokeza na kuonesha kwamba jinsi gani ambavyo wanakumbuka jamii ambazo zinakuwa zimewazunguka kila siku, au sio? Tunakumbuka kwamba Harmonize baada ya kutoka katika record label WCB, basi alianzisha ile project yake ya Konde Boy Mgahawa, na hivi sasa imeshaanza kazi rasmi hapa Dar es Salaam, na hiyo Konde Boy Mgahawa itakuwa inagawa chakula siku ya Jumapili tu. Lakini na haja na hamu kubwa ya Harmonize ni kwamba ile Konde Boy Mgahawa basi ile gari iwe inazunguka kila siku mtaani ili kuwapa chakula bwana wale watu ambao design wanakuwa hawana uwezo wa kupata mlo wao hata mmoja kwa siku. Sasa project ile bwana, lengo lake ndio hiyo, kwamba kugawana kidogo ambacho Harmonize amekipata kupitia muziki wake na jamii ambayo inamzunguka, hasa kwa wale watu ambao hawana uwezo wa kupata mlo hata mmoja kwa siku. Na watu wengi sana wameweza kumsifia bwana Harmonize kwa kile kitu ambacho amekifanya. Kupitia hilo pia Harmonize ameweza kuithibitishia jamii kwamba yeye bwana hana roho fulani vya kujikunja, bali ana ile roho ambayo basi anaweza kukumbuka wenzake kwenye kile kidogo ambacho anakuwa anakipata. Project yenyewe ilifunguliwa hivi.
Nataka kusaidia, basi wataona kabisa kwamba okay, kumbe nikitaka kufikisha kitu changu direct, basi nifikishe msaada wangu kupitia Konde Boy Mgahawa, na mimi itakuwa ni platform kwao pia. Lakini naamini pia hii itaenda kuwapa moyo vijana wengi sana kuamini kwamba kila kitu kinawezekana katika maisha, kwa sababu Harmonize kama Harmonize, kabla hajawa Harmonize alikuwa na struggle kama vijana wengine ambao wako mtaani sasa hivi. So mimi nime struggle sana. So mimi nime struggle sana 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 sana. Nikisema mimi nianze kuelezea hapa hatuwezi kumaliza. Naamini kila mtu anapitia shida, kila mtu anapitia changamoto. Ila mimi niko hapa leo kukuinspire na kukuambia ufanye changamoto zako, shida zako uzifanye kama changamoto na uziongezee speed, uongezee mwendo ili uweze kukimbilia ndoto zako. So kwa kuwa mimi nimepitia hayo mambo nikasema kwamba nianzishe mradi. Nilikuwa natamani, shauku yangu natamani hii gari iwe inazunguka kila siku, yani kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili iwe inazunguka inatoa chakula, kwa sababu naamini kwamba tunajijua sisi vijana wenyewe maisha yetu na mazingira tunaishi. Lakini kwa kuanza ameanza Jumapili, Mwenyezi Mungu akituzidishia heri, rehema tukiwa tunapata, basi tutaiongeza, itakuwa ni Jumamosi na Jumapili. Mungu akitujalia riziki tena tutaongeza, itakuwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini pia akituongezea wadau ambao wataona kwamba hii ni platform, basi itakuwa siku zote za wiki. Chakula kitakuwa kizuri na kitamu, lakini sasa kiwe kwa yule mtu mwenye aliona shida ya kula au anataka kula. Sio mzee umetoka zako umekula, bana Konde Boy ngawa shusha hapa mwaga vyakula. So tupende nafasi, tutakuwa tunapenda nafasi kwa watu ambao wanahitaji kwa kula vyakula.
So nashukuru mzee wa Targets kwa kutuamini, kushirikiana na sisi, kutupa dhamana ya kwenda kutangaza afya njema kwa watu tofauti tofauti, namna gani mtu anaweza kutunza afya yako, nini ufanye afya yako iwe bora. Na kwa kukazia tu hapo hapo, ndugu zangu, sisi ni vijana na tasnia hizi za kwenye habari na kwenye sanaa zina vishawishi vikubwa sana. Mwanamke anaweza kukupenda tu kwa sababu umweke kwenye YouTube. Kweli. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba sisi na wapenzi wetu tunapima ili kujua afya zetu, lakini pia tunazingatia matumizi sahihi na endelevu ya kinga. Hiyo itatufanya tuwe watangazaji wakubwa zaidi kama kaka yetu Maulid Kitenge bana. Lakini nashukuru pia Star Times. Star Times wamesema kwamba popote mtapoenda katika Wasafi Festival tutahakikisha dunia nzima inatazama mazuri mnayofanya, mkitangaza masuala ya afya, mkitangaza masuala ya utalii. Wakasema kwamba kupitia Star Times watu wataona mema mnayotangaza, wataona vipaji vya Tanzania, wataona ubora mliokuwa nao katika sanaa. Star Times tunawashukuru sana, mmekuwa nasi bega kwa bega tangia tunaanza. Najua Wasafi Festival imeanza, kitu kikiwa kipya kinakuwa kina songo mbingo nyingi sana, budget zinakuwa hamna na mnataka kufanya kitu, lakini Star Times wamekuwa na sisi wakati wote. Wakati mwingine tuna disappoint nini, lakini wamekuwa wametuvumilia, tunawashukuru sana, bila kuwasahau ndugu zangu wa Pepsi. Lakini pia Sana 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 Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kufanya leo hii wa Tanzania sisi tuna ndege zetu.